Asante. Kiongozi wetu Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto, Prime Cabinet Secretary wetu Mheshimiwa Musalia Mudavadi, waheshimiwa mawaziri, magavana, viongozi wenzangu, watu wetu wa hapa Elgeyo Marakwet County, Chamge, Yomne. God is good and all the time. Nisalimieni kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. He, he. Hii ni umati ya watu ya Elgeyo Marakwet. Nimetolea nyinyi kofia, asanteni sana. Mheshimiwa Rais, yangu ni kutoa shukurani kwanza kwa Bishop ambaye alihubiri. Nimempenda sana kwa sababu yeye ni kama mimi, ni mtu ya kusema ukweli, na amesema vizuri. Ukiamua kufanya kitu ufanye vizuri au uachane naye. Hiyo na hiyo ndio the speech of the day. Ile jukumu tumepewa ufanye ama ufanye nini? Na kwa hivyo huyu Dr. Chris Kiptoo, mtoto wenu wa hapa, I want to confirm from where I sit, ni mfanyikazi, ako na bidii, ako focused, amejitolea. Na vile mtoto wake amesema hapatangi yeye nyumbani, ni kweli, kwa sababu ofisi yangu na yake iko hapo karibu. Sisi ni watu ya saa 4, saa 5, saa 6 pamoja na huyu rais. Sisi tunatokaga nyumbani na giza, tunarudi na giza. Hata tunataka kumwomba huyu rais akubali uchumi ikikaa mzuri, atupatie siku moja tuone boma zetu mchana, kwa sababu tunatokaga na giza, tunarudi na giza. Sasa hata Dr. Chris Kiptoo amesema, hata nimeshangaa, labda sikumuelewa. Ameintroduce mtoto hapa, amesema is the last born for the time being. Sasa anatoka usiku narudi usiku. Sasa I don't know. Hiyo maneno sioni. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, mimi kwa niaba yangu mimi mwenyewe na pahali mimi nimezaliwa pale kwa Mlima Kenya, nataka nitoe shukrani kubwa kwa watu ya hii county, kwa sababu pale kwa Mlima Kenya candidate wetu tulisimamisha ni William Samoei Ruto, na nyinyi mkatuunga mkono 100 kwa 100. Na katika hii Rift Valley nyinyi ndio mliongoza kwa kura ya rais. Nataka niseme kongoi, kongoi, kongoi. Mlitusaidia sana. Kama mimi mlinisaidia sana. Si mnajua nilikuwa kwa mahali baya sana. Si mnajua mahali nilikuwa. Sasa huyu rais akipata nikapata hapo. Kwa hivyo mimi nikiwa hapa ni shukurani. Na mimi niseme pia mlisaidia huyu rais, na mimi tulikuwa na matatizo mingi. Mimi walikuwa wanataka kunifunga pale Kamiti. Walikuwa wameninyang'anya mali yangu. Huyu rais walinyang'anya yeye shamba yake Embakasi, walikuwa wanataka kubomoa hoteli yake alijenga na loan. Kwa hivyo nyinyi mlituokoa. Sasa hata tukiwa hapa na maneno mingi, madoido mingi, shukurani ni kwenu. Bila nyinyi tungekuwa pahali mbaya sana. Ya pili, nimesikia mkiambia rais ati aseme tu jambo moja tu, ati moja tu ya barabara. Wacheni kusumbua rais. Rais hiyo jambo moja si alisema? Alipoteua Kipchumba Murkomen kuwa waziri ya barabara, si alimaliza? Sasa hii mnamwambia ati aseme jambo moja ni gani? Sasa nyinyi, mimi nilikuwa nafikiria nyinyi mko mbele mmechanuka. Na Mika Chesrem amesema mtu ya Central alikuja hapa akasema labda mmepotea network. Sasa hii mnasema rais aseme ya barabara, rais kuchasema. Alimaliza hiyo maneno. Sasa huyu Aaron Cheruiyot kiongozi wetu, ukifikiria kuna watu unachenga hapa, si mimi. Ati unatudanganya hapa, ati ulikuwa unamwambia Chris ati akikosa kufanya kazi atafutwa. Si mimi nakaa na rais kila siku.
Hii Kikale yote nimeelewa, kuna kitu sijui. Sasa amemwambia tumekaa hapa ati wewe angalia mambo ya Kenya, lakini sana sana angalia nyumba. Na Aaron Cheruiyot, hakuna makosa umefanya, unaficha ya nini? Hiyo ndio ukweli, kwa sababu hata Yesu alianza ndio aelekee Judea. So wewe Kiptoo, huyu asikukoroe ati nyumbani. That is the way it should be. Utasaidia Kenya namna gani kama huwezi saidia nyumbani? Watu ya Kenya hawezi amini wewe. Watakuamini namna gani kama wewe hujatengeneza pale nyumbani? Na ndio rais pia nataka nishtaki huyu Kipchumba. Sasa barabara yangu ya nyumbani kwenda kwangu imekwama, ako hapa. Rais uniokoe hii mtu asiniwekee aibu nyumbani. Kwa hivyo sisi tumeshukuru sana. Tumeshukuru sana. Lakini mimi najua kwa nini Aaron alikuwa anataka kukufurahisha nyinyi. Iko wazee wameniambia tu hapa. Si alitoa mke hapa? Hakumaliza ng'ombe yako na deni. Leo leo. Wewe ulilia hapa ukipatiwa bibi ukasema ni kijana mdogo. Sasa wewe ni leader of majority. Wewe ni mtu mkubwa. Kabla hujaondoka leo, zile ng'ombe ulibakisha uache hapa ndio usaidie. Rais wetu, nikimalizia rais wetu, ningetaka kuconfirm vile ulisema jana kwa wale wako chini yako, wale wa cheo za juu, mimi Prime na mawaziri ma PSS tumekubaliana na wewe. Sisi wakati huu hatutaki nyongeza ya mshahara. Hapana. Hatutaki. Hata kama pesa itapatikana hatuwezi chukua. Mkilete tuta return to sender. Wacha ile pesa itapatikana kwanza tununue bolea ya wakulima. Wacha ile pesa itapatikana tupatie akina mama na wazee wale wa 70 years and above. Sisi wacha rais tugojee urekebishe uchumi, mambo ikiwa sawa huko mbele tunaweza ongezwa, but for now no. Lakini hao walimu na hao watu wengine na polisi nini, hao watu ya chini, hao tunaweza saidia hawa. Lakini sisi wale ambaye tuko na cheo kubwa, tuko na mshahara, sisi tunaweza ngoja. Unataka tungoje ama tupewe saa hii? Bas, rais umesikia, you are right, you are spot on. Na iko namna hiyo. Na kama kuna waziri ameona hiyo maneno ni ngumu, uandike barua, uache kazi, tutafute mtu mwingine atakubali hiyo mshahara. Sababu mambo iko namna hiyo. Na ndio mimi nimependa huyu bishop, hata nitamwalika kwangu akuje ahubirie Wakikuyu huko wasikie maneno. Mambo ya bidii, mambo ya bidii ndio mambo ya maana sana. Kwa hivyo ya mwisho kabisa, pia niseme asanti kwa watu ya hapa Elgeyo Marakwet na Bonde la Ufa, kwa sababu rais huyu alipopata matatizo akatoka hapa akakuja kwetu kwa mlima akakaa huko, tukamjua, tukamuelewa, tukampenda, tukamwamini. Hamukulalamika haonekani hapa. Nataka niseme asante. Nyinyi mlijua na mlielewa, mlichanuka ameenda kuwinda na atarudi na zawadi. Mkavumilia yeye, hamkumuingilia. Mimi nataka niseme asante. Na nyinyi katika kaunti hii mmelia hapa, mtafutiwe heshima, it is true. Hii kaunti, Your Excellency, iliumizwa sana. Na makosa vile wamesema ni wewe walikuwa wanatafuta. Sasa wanaumiza hawa ati ndio wakasirike wakuache. Na hao wakakuwa ni watu waerevu wakakaa na wewe. Kwa hivyo mkiuliza maendeleo, it is your right. Si mnajua mimi ndio niko na register ya shares? Si ni mimi niko naye? I want to confirm shares yenu katika hii serikali ya William Ruto iko juu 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 juu. Kwa hivyo mkipata waziri wa barabara na huyu PS wa National Treasury, you deserve it. Kwa hivyo na hao pia sasa wapange hapa mambo ya Jerusalem, si ndio? Mko tayari tumkaribishe kiongozi wetu? Simameni na vigelegele na makofi tumkaribishe rais wetu William Samoei Ruto.